Mwenyekiti! Mwenyekiti! Wewe mwenyekiti! Haiwezekani mimi kunyanyaswa. Mwenyekiti, ni heri sana nimekuona. Ni heri nimekuona. Wewe unadhani huyu bwana GUZAULOLE anaweza kanifanyia kitendo hicho mimi? Haiwezekani kabisa bwana GUZAULOLE. Sasa nakwambia hivi, bwana GUZAULOLE nimekuja kumshtaki na nataka kesho nije nisimame kesi na yeye hapa kwako mwenyekiti. Sawa, sina maneno mengi mimi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtumie barua bwana GUZAULOLE umwambie kwamba mimi nimemshtaki. Kesho kesi hapa mimi tutakuja tuongee na bwana GUZAULOLE hapa. Haiwezi kanifanyia hivyo mimi.
Haya, tulia basi.
Kesho mimi nakuja hapa.
Mimi bwana GUZAULOLE nitamuita hapa kesho.
Bwana GUZAULOLE umuite.
Njoo hapa kesho asubuhi, tutasuluhisha kesi.
Nimeshtaki mtu mimi. Bwana GUZAULOLE nimemshtaki mimi. Kesho aje hapa bwana GUZAULOLE.
Nitamuita kesho.
Sawa sawa, mimi kesho asubuhi nitakuwa niko hapa.
Nitamuita kesho.
Bwana GUZAULOLE nimemshtaki mimi.
Sawa sawa. Wewe nenda.
Sawa sawa.
Kesho nitamuita.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Nashukuru kwa kuitikia mwito wangu. Kuna huyu bwana hapa tumekuja kushtaki kwa sababu ya kumdhulumu. Bwana tuambie.
Bwana mwenyekiti, ilikuwa hivi. Unajua bwana GUZAULOLE, mimi nimekwambia kwamba tutembee kwa sababu ya kuzingatia msemo huu mmoja.
Eh. Umoja. Eh.
Unajua hata wahenga wanasema kwamba
Eh.
mtembea bure si sawasawa na mkaa bure.
Mm. Ni hivyo.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Sasa nimekwambia tutembee kwa sababu huenda hata Mola akaturuzuku tukokota hata pesa ama kitu chochote kilichobwagwa na mja.
Eh. Eh. Ni hivyo.
Ndio maana nikakwambia tufanye nini? Tuzunguke.
Hivyo hivyo.
Unakute unajua hivi venye tunaishi na haya maisha venye magumu, watu wanapata pesa kwa bahati tu, maana hata kazi zenyewe hakuna.
Ewe mzengo gani una plani nzuri?
Sasa ni hivyo kabisa.
Eh.
Sasa bahati yetu inaweza kuwa ni leo.
Mm. Mhm.
Sasa hivi venye nimekwambia tutembee, tunaweza tukokota hata pesa.
Mm. Aha.
Sasa nataka nikuulize wewe bwana GUZAULOLE. Kwa mfano sasa hivi tukiokota 100,000, si ndio?
Auli. Mhm.
Unajua tunaweza tukatembea tukokota hata 100,000.
Mm. Eh.
Tukiokota 100,000 wewe unanipatia shilingi ngapi? Halafu ujue mimi ni swahiba wako, halafu maisha ni magumu. Sijui kama unaniambiaje. Tukiokota hiyo pesa unanipatia pesa ngapi?
Mzengo gani? Kulingana na umri wangu.
Ehe.
Mimi nimekula sana chumvi. Si wajua pia hivi
Najua umekula chumvi, najua umekula chumvi, lakini pia mimi nimekula sukari.
Nitakupatia 10,000.
Sasa 10,000 bwana GUZAULOLE, unaweza ukanipatia 10,000 mimi?
Eh.
Yaani pesa tumeiokota sote. Halafu unipatie 10,000, haiwezekani.
Sio za kutosha.
Hapana, hazinitoshi kabisa. Mahitaji sasa yamepanda, unga uko ghali, sukari iko ghali.
Bana mimi
Sasa inawezekanaje unipatie 10,000?
na mahitaji mengi.
Ni sawa kuna mahitaji mengi, lakini pesa tukiokota unafaa niganyie nusu kwa nusu.
Usinikoroge.
Haiwezekani eti mimi nichukue 10,000 halafu wewe uchukue hizo zitakazobaki. Hapana, hiyo haiendi hata kwa sheria ya wapi.
Usinikoroge.
Hiyo hapana, haiwezekani.
Ah.
Bwana GUZAULOLE, hiyo haiwezekani bwana GUZAULOLE bana.
Eh?
Bwana GUZAULOLE.
Bwana, hiyo kesi yenu nimesikia.
Mhm.
Sasa sio pesa mjaokota.
Mm.
Hiyo pesa sisi bwana hatujaiokota. Nilimuuliza tu.
Hujaokota?
Nilimuuliza, je, hivi tunavyotembea tukiokota 100,000 utanipatia shilingi ngapi?
Hatujaokota. Si 10,000 nitakupatia.
Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani mpe 10,000.
Mhm.
Haiwezekani.
Endeni mkiokota hiyo pesa njoo ninayo.
Aha.
Mje niwasainie hapa, muendelee na shughuli zenu.
Aha.
Tugawanye nusu kwa nusu.
Mgawanye nusu kwa nusu.
Yaani kama kuna mtu mwenye tulimchagua na moyo wetu mkunjufu ni wewe mwenyekiti. Sisi tunaenda Mola akituruzuku tukiokota hiyo pesa, tunakuja nayo hapa 100,000, tugawanye 50 kwa 50.
Aha.
Ama vipi bwana GUZAULOLE?
Sawa sawa kabisa.
Ah, ni hivyo.
Haya, nendeni mkiokotea pesa kujeni.
Sawa. Asante sana bwana chief.
Kweli ya maisha magumu. Vijana hawa yaani unagombania kitu hata hujakipata. Sawa. Karibu bwana nguo gani? Nguo GUZAULOLE.
GUZAULOLE karibu.
Karibu bwana nguo gani? Nguo GUZAULOLE.
GUZAULOLE karibu.
Karibu bwana nguo gani? Nguo GUZAULOLE.
GUZAULOLE karibu.